الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah na sala na salam tukizitakia zielekee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujifunze siha. Hadithi zinasema ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa saimun wa huwa muhrimun, alipiga hijama Mtume akiwa amefunga na siku nyingine akiwa amehirimia haji, akafanya hijama. Hijama kwa lugha nyingine ni kuumika, Kiingereza wanaita cupping massage au cupping sunna, kupiga chuku. Kitendo cha kupiga chuku ni massage, lakini kwa lugha nyingine ni kutoa damu chafu mwilini. 99% katika mwili wa mwanadamu ni maji, lakini kila ikifika siku za witiri kama tarehe 17, 19 na 21, hizo siku tatu hizo, damu katika mwili inaenda kwa spidi sana, kiasi ambacho damu ilivyo mpaka inaenda kwa spidi ni msukumo wa moyo. Moyo una nguvu, ora sharp switch ikiruhusu, unaweza ukafungua mkono, ule mkono ukamkaba mtu akafa. Hii power inayokuja hapa ni damu, ni moyo namna unavyosukuma. Mtu anakwenda spidi, anasimama, anaruka, anapiga ngumi, yote ni spidi ya moyo. Mtu anaweza akabeba kitu kizito, hii yote ni presha ya moyo, na moyo unaenda spidi sana, unafanya kazi, una pampu kali sana. Mtu ashiakumsi matusi aweza akambaka mtoto akamuua. Zamani nilipata kusikia habari, kuna mvuta bange mmoja area hizi za Buguruni, mvuta bange yule akamrubuni mtoto kama miaka 9 wa kike. Alivyokuja kwake kwamba anataka sigareti, akambaka, akamharibu yule mtoto. Mtoto akaenda kufanyiwa upasuaji kwa sababu alivyoharibiwa mpaka haja yake kubwa inatoka mbele na nyuma, kamuunganisha kwa kumbaka. Lakini pia mtoto yule alifanyiwa hali nzuri, akawa anajisaidia kawaida, lakini pia akawa amemwachia na maradhi ya kisasa. Sasa ni pipe ya go and return. Kiungo cha kiume ni kiungo legevu, lakini kuna damu ikienda kinasimama kama mguu na kinaweza kikamuua mtu. Hii yote ni kazi ya moyo. Ndio maana wale wanaotengeneza dawa special for men huwa wanatafuta dawa ambazo zina taharik, zinaweza kuichemsha damu ikaenda kasi. Na ukimsikia mtu hana power za kiume, msinzifu msinzifu, basi ni pressure yake ni ndogo. Wale ambao tumeweza kumiliki magari au tumeweza kuishi garage, ili gari wake hasatan ya petroli, kule kwenye tenki kuna kuaga na pampu, sawa, fuel pump, fuel injection. Ile pampu ina go and return. Ile pampu ni kama moyo, ina mota ndani, ile mota ina rota, ile rota ina brush, zile brush zina winding, inatengeneza magnetic ile Kupitia mfumo wa coil, kisha inazunguka, ikizunguka inazalisha pressure. Ile pressure unakuta mafuta yanasukumwa kwa spidi, yanaingia kwenye injector pump au kwenye injection pale au kwenye carburetor pale, gari unakuta kwa pressure ile zzzz. Lakini ile pampu ikifeli, ukiwasha gari haichimbi, ukiondoka inangurumia tumboni vuvu, kwamba pampu iko wiki. Nisikilizeni taratibu, pampu iko wiki. Na saa nyingine unawasha haiwaki, au inawaka baadaye inazima, kwamba ikipata moto inashindwa kusukuma mafuta. Na binadamu pia moyo wake ukiwa wiki, akipanda hizi ngazi unaenda mbio tata, anahema juu, au kikohozi kikavu, kwa sababu hata mtu akiwa na cholesterol nyingi, moyo ukizungukwa na mafuta kwa kiasi kikubwa, ukisukuma kwa spidi au rudi pale pale, unatanuka ule moyo. Sasa kila inapofika tarehe 17 na tarehe 19 na tarehe 21, hizi ni siku za hatari kwa mzunguko wa mwili, damu inaenda kasi sana. Sasa ikienda kasi, ndio maana watu itakiwa wafanye diet, kwa sababu mtu akila chakula kinaenda sehemu kuu tatu. First of all, kinaenda sehemu ya energy. Kula ni uhai wanasema. Umelegea sasa hivi umefunga, lakini ukila unapata power, unapata ku survive, to be alive, unapata kuishi kwa sababu umekula. Kwa hiyo chakula kinaenda sehemu ya energy, sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, chakula kinaenda sehemu ambayo vitamini zote zinachambuliwa. Zikishachambuliwa vitamini zote hizi, kisha yale makapi hayana faida yanatoka, mtu huwa anaenda kujisaidia khalas. Sehemu ya tatu ya chakula kinaenda sehemu ya kureserve. Kuna extra, kuna tank extra, sawa, kuna tenki la ziada, kuna store, sawa, kinaenda kureserve. Wazungu wasema a reserve never goes bad, akiba haiozi. Hichi kinachoenda reserve kinakuja mfumo wa cholesterol, wa mafuta, na reserve inakuwa chini ya titi. Kile chakula kinatengenezwa kinakuwa mafuta, kinakuwa chini ya ziwa, na store ya mwanaume ndogo, lakini mwanamke kifua chote hichi. Ndio maana mwanamke anachelewa kufa. Mwanamke anaweza akaathirika na maradhi ya kisasa, akaishi na mume wa kwanza akafa, mume wa pili akafa, na mume wa tatu akafa, yeye bado anadunda. Mwanamke ana nguvu, hata wakikosa chakula mwanaume atakufa mapema. Lakini hatutishani, hata ukitizama research wanaume wengi wanakufa kabla ya wanawake, labda mimi, au mnasemaje? Mababa mtawaacha wamama. Nikupe tu mfano, si kwa ugomvi, fanya research ndogo, marais wote wa Tanzania wameacha wake zao, au mnasemaje? Mzee Nyerere kaacha mke, Mzee Mkapa kaacha mke, Mzee Magufuli kaacha mke, we mwamba, Mzee Mwinyi kaacha mke, mpaka Kenya marais wao, mpaka Uganda, mpaka Amerika, Bushi kaacha mke. Mwamba hapo utaacha uachi? Utatuachia goma hilo, labda kasoro mimi, au mnasemaje? Tumeelewana eh? Ziko sababu zake, lakini huko sitaki. Nataka niongee kidogo tu, chini kuna wateja tuwapishe, na sitaki kuongea sana nikapotea. Sasa hii reserve, hii akiba hii, tumeelewana vizuri? Kwa nini inakuja kuwa akiba? Ndo anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu wamuone mkachukua ibra, kwa sababu hii akiba hii ni taaluma ya Allah. Unaweza ukapata a long journey. I have got a long journey to Arusha au zaidi ya hapo, nimepata safari mbali, alafu ulivyoenda kule ni msituni, Gari ikaharibika, ulikotoka mbali, unakokwenda mbali, hakuna chakula, huwezi ukafa kwa njaa ya siku moja. Umeelewa? Hamjala ndo kile kilichokuwepo katika extra, katika tenki la ziada, katika store, kinachukuliwa kinawekwa sehemu ya energy, unapata kupumua. Ndio unakuta watu wamedondokewa na mgodi, wamekaa siku 6, wamekutwa ni wazima, wako hoi taabani, wamekulana wenyewe sawa eh? Aufi hapo hapo. Sasa kile kinachukuliwa kinawekwa sehemu ya power, unapata kusurvive. Umeona taaluma yake Allah eh? Na ndo maana sasa Mtume alishawahi kueleza sallallahu alaihi wasallam akasema, sumu tasihu, fungeni mpate afya. Jamani, mtu akikaa na njaa anakufa, anapata afya? Ni kwamba kwa sababu mwaka una siku 360, kila ukila asubuhi, leo asubuhi si umeshakula, umekula chakula kimeenda maeneo matatu, kimewekwa akiba. Mchana sasa hivi utaenda kula, nimesikia dagaa zinanukia hapo, itaenda kuwekwa akiba. Jioni nipe miogo na nyama, akiba. Sasa ile store mpaka inakuwa fulu. Tumeelewana vizuri? Ikishakuwa fulu mpaka inauzunguka moyo mafuta. Sasa mwanamke mafuta yake yakiwa mengi, mafuta ya mwanamke yakiwa mengi yanakuwa machache kwa mbali tumboni, sana sana inakuwa umu. Mwanamke anakuwa hilo shepu hilo namba 8, sawa eh? Ukimuona ana kitambi au shingo imenenepa kwa unene, huyo ana homoni za kiume na sumu. Mwanamke mafuta yake ni chini tu, unakuta hata kama kanenepa vipi, kashingo kake ka kawaida tu, sawa eh? Lakini mwanaume mafuta yakiwa mengi, kwanza hichi kinundu kinakuja kiaina sawa. Mafuta yake mwanaume mengi ni hapa, sawa, na machache yanakuwa umu kichwani, sawa. Mwanamke kidogo machache yanakuwa hapa, na ukuta amegungumka hivi kidogo kidogo tu, lakini sawa eh? Alafu mengi huku. Mwanamke hana kitambi samani eh? Sawa eh? Maana nikisema hivyo naona sema hivi sawa eh? Kwa hiyo mwanaume akiwa store imejaa yanakuwa mengi hapa, sasa inakuwa hatari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akatufundisha ayamil bidh, masiku meupe yale tufunge tusile. So njaa inauma, kinapakuliwa kile chakula kwa ajili ya uzima. Ndani ya Ramadhani siku 29 30 usile. Na kweli ikija Ramadhani wakuta vifriza vinywea kidogo, sawa sawa eh? Na masiku ya Jumatatu na Alhamisi namna kama hiyo. Sasa pointi yangu ni hapa, huu moyo huu sawa, unafanya kazi nyingi sana, na nilikuwa nataka nikuoneshe tu nguvu yake. Sawa, unaweza ukambeba mtu, hiyo ni kasi ya moyo. Sasa huu moyo unasukuma damu kwa spidi hizi siku za witiri hizi nilizozitaja, hii mwezi ngapi mwezi ngapi, kiasi ambacho ile mishipa ikikutwa imeziba kwa ile kasi, maanake kuna kasi kubwa damu kupanda kichwani, kuna mshipa mkubwa sana. Ndio maana hata ng'ombe hata nini, lile koromelo ni mshipa mkubwa, hata binadamu akikatwa ule anakata moto. Sasa ule unapita damu nyingi, inazunguka mpaka katika brain, inashuka, mwili unapata kuroteti. Sasa ule mshipa ukiwa umeziba, umeelewa vizuri, basi si unajua yale maji, kwa mfano hii nyumba yetu ina tenki eh? Kuna yale maghorofa, acha hili dogo, kuna maghorofa marefu, yale maji yakitoka juu ukiziba yanaweza akakutoboa ile kasi yake, basi ndio mwili uko vile vile. Sasa unakuta mshipa umezibaziba na cholesterol na mavumbi mamoshi haya, unakuta inapenya pembeni pressure. Ikipenya ya pembeni tu unamkuta mtu anapiga stroke, anaenda chini. Kwa hiyo kila unayemwona amepata kupooza, ile damu imekuja kasi. Na jambo jingine, nisikilizeni taaluma moja hapa. Ndiyo maana mtu akikutana na mkewe akienda kule toilet, tumeelewana vizuri eh? Aitakiwa aoge, si ndio? Lakini kabla ya kuoga itakiwa atawadhe, ndio suna.
Afu akishatawadha aanze kujimwagia maji upande wa kulia mara tatu, kushoto mara tatu, kisha kichwani. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna mtoto mmoja zamani, mimi zamani na yule dada yangu Amina shuleni ilikuwa sisi kipaji chetu ni riadha zile za kukimbia mita 1000. Sisi shuleni tulikuwa tunaongoza kwa kukimbia hatari. Alafu tukikimbia kifua mbele namna kama ya hatari. Sasa ilikuwa tukikimbia tunakimbia ile spidi ya mwisho ile. Fiu! Sasa unakuta roho unaona kama inatoka, lakini ukifika pale huruhusiwi kukaa mpaka unalia teacher, no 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 no, Osmani Osmani Osmani, basi unatruti. Umeona? Maanake ukikaa moyo uko spidi, alafu sasa wanavyokutrotisha vile huku unalambishwa sukari. Umeshafahamu vizuri wewe? Unywe maji baridi, habari yake nzito. Mtoto mmoja Kizaramo alikuwa acheza mpira, kacho kaenda kwenye friji kanywa maji, ti stroke pale pale kafa. Tumeelewana vizuri? Pale pale kafanya nini? Kafa. Sasa pia mtu akitoka katika tendo lile, umeshafahamu vizuri, moyo umeenda kasi, anaenda toilet, anachukua maji baridi, anajimwagia kichwa. Mnaona mtu atoki chooni nini, mkifungua kashapata stroke. Watu wengi si wanapata stroke chooni. Watu wengi wasema majini, kuna majini, hamna, sio majini. Umeshaona? Kwa sababu mwili una sensa huu, na hizi sensa zinapeana taarifa, sawa? Ili jicho ni sensa, ukimfanyia hivi biasina, umeshafahamu vizuri, lishachukua taarifa, lishapeleka kwenye kichwa. E bwana, tumefanyiwa hivi. Sasa anachukua ile sensa, umefanyiwa na mtoto mchanga au ni mtu, basi moyo ndo unatoa maamuzi. E bwana, apotoa mshipa mkubwa wa mguu ili akwepe faster faster. Yaani ni vitu vinaenda kwa faster sana. Umeshafahamu vizuri. Sasa pia ukitawadha, sawa, yale maji baridi, kuna sensa humu katika ngozi zinapeleka taarifa, kuna kitu baridi kimeingia. Sasa inaanza kubalanziwa ile baridi. Imefika mdomoni, inaanza kupunguzwa kasi. Ipo usoni, inaanza kupunguzwa. Mwili unaanza kuzoea ile baridi, inapeleka taarifa, eh bwana, jiwekeni sawa, watakuja kutuharibia miundombinu hawa. Eh bwana, kaanza kutia kwenye mkono hapa. Basi utaona baadaye hata ukiweka kichwani hauko kama mwanzo ile. Yani unakuta tayari ushazoea. Na hata wewe mwenyewe ukifika kwenye maji baridi kwanza unagusa. Umeona? Umeona? Baadaye afu unaweka hivi. Umeelewa vizuri? Moyo hauwezi kufeli. Sasa watu wengi hizi siku zikifikaga inatokea hatari. Umeelewa vizuri eh? Na dalili ya hivyo, kuna watu wengine damu zile ni chafu sana, sawa? Mishipa ile imejaa cholesterol nyingi. Basi kila zikifika tarehe hizi, kuna watu utamkuta mkono unamuuma, na saa nyingine anaona kama haunyanyuki, au upande huu anasikia ganzi na jicho la huku linakuwa jekundu. Maana hasa upande huu wa kulia uliokuwa mbali na moyo ndio una mshipa mkubwa unapigwa. Unamkuta huku mara anaona kama mdomo umeenda upande, anaona kama mguu mzito, sijui. Sasa hajui huyu. Kile kipindi zile tarehe zikipita unakuta bwana, sijui saa nyingine sijui nina mdudu mimi, umeona? Saa nyingine mdomo unaendaga upande, naongea upande hivi, kumbe ana dalili za kupooza. Usalama wake itakiwa apatikane kitu cha kumtoboa toboa zile siku, ikija itakuja kumpiga stroke. Sasa kuondosha tatizo hili, kuna hijama shahria. Itakiwa kila mwezi mtu afanye chuku mara hizi. Ile chuku ya kuepusha stroke, glasi zake ni 4, na hizi Mtume pia alizifanya. Glasi ya kwanza inakaa hapa, hizi zinaitwa khudhaini, pa anapigwa hapa. Glasi ya pili anapigwa hapa, glasi ya tatu kakuwa hapa, na glasi ya nne mguu mwingine. Umeelewa eh? Hizi kila mwezi mwe mnapiga, ni kinga. Halafu ukifanya hivi inazuia maradhi 38 katika mwili wa mwanadamu, na hijama pia inatibia maradhi 38. Maradhi ya kwanza ni wikayati jismia. Kila mwezi itakiwa mara moja au mara mbili au mara tatu, na hijama shahria itakiwa uwe hujala chochote ili survive. Na ukiona imepatia utasikia jasho jingi, na kichefuchefu kikubwa sana. Ukifanya hijama hiyo, kuna baadhi ya vitu vitaongezeka, nuru ya kuona itazidi, utaona unaona mbali. Kuna watu wamekosa leseni kwa sababu haoni mbali, haoni maandishi. Mwingine akifika karibu ndo haoni. Hii ni problem. La pili, kunusa kutaongezeka. Unajua kuna watu hawapati harufu kabisa, hawapati harufu, sawa eh? Lakini kuna mtu jasho kali, wewe unasikia peke yako, huyu ana uzima wa afya, poison hazimo, lakini kusikia kutazidi. Nasikia kama wapi wewe usikii, hujasikia kabisa. Mimi sisikii chochote. Mtu mpaka unamwangalia unasema sawa sawa eh? Lakini pia faida yake testi, ladha itaongezeka, yaani kila kitu sema ame huo nao uroho huo, sio uroho. Kuna mtu hata akila kitu mimi sisikii. Si unajua hata mtu akiwaga mgonjwa anakunywa maji naona machungu, ambia domo wako we, malaria hiyo, malaria hiyo, vitu vizuri hivi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hijama kwanza unapata sunna, sawa eh? Mtume kafanya, na kila mbingu wakati anapita alikuwa akiambiwa alaika bil hijama. Tunakusisitiza kila mbingu, mbingu si ziko saba, basi kila mbingu malaika alikuwa akimwambia na umati wako mkafanye chuku. Leo wewe hujai kufanya hata chuku mwamba, suna gani wewe bwana? Kwa hiyo kwa uzima, hilo la kwanza. Nimefanya research hata yale mahoteli makubwa, yale mahoteli makubwa, basi hii huduma ndani yake iko, wanaita cupping massage. Maradhi ya pili, maradhi ya moyo, glasi zake zinakuwa tatu na zina sehemu zake. Maradhi ya tatu wanaita dhufu ljinsia lirijal, matatizo ya kina baba na zina sehemu zake. Maradhi ya nne, kukosa kina mama hamu ya tendo la ndoa. Maradhi ya tano, amradh sadiria. Asadiria, maradhi ya kifua, kile kifua cha mshipa, glasi zake zinakuwa sita. Qalbun maridh, shinikizo la moyo, moyo kutanuka, pia inatibu. Mashakir albawasir, maradhi ya hemorrhoid, glasi zake ni 12 zinakuwa mgongoni, maradhi ya bawasiri, mgoro. Lakini pia alamil haidh, maumivu ya period. Period kwa kina mama glasi yake moja. Kuna baadhi ya mwanamke akiingia kwenye kalenda mpaka mnahisi anakufa sasa hivi, glasi moja tu, one cup, one cube, tena inapigwa hapa tu, ukhdhi aini hapa pa. Maradhi ya macho glasi zake nne, unapigwa humu na moja hapa, inapigwa humu na nyingine huku. Amradhu sukar, amradhu batnia, maradhi ya ugumba, amradhu alaqima, yote yameelekezwa na sisi hapa tunafanya huduma hizo za hijama. Lakini pia sehemu yoyote yenye tatizo, ajnab, kiuno kinauma, rukuba, magoti yanauma, basi pale kwenye tatizo kama ni kiuno kimekaza kinauma, inapigwa glasi moja tu, ikishapigwa khalasi, huyo mtu hana kiuno. Kwa sababu mfano kiuno, nisikilizeni, kinauma kule ndani kuna tope chafu la damu. Sasa huyu mtu anachanjwa, alafu anapakwa dawa, anasikia kidogo nafuu. Ile ni ganzi, ni nafuu ya muda, lazima ile uchafu utoke. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu utakuta kiuno kimekatwa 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 kama cha Masai, alafu ametiliwa dawa kwa nilikuwa naumwa sana na mgongo. Unakuta kinapoa baada ya mwaka au miaka miwili kinaanza tena. Sababu kuna tope pale, damu ambayo ni chafu haijatoka. Kumbe pale itakiwa papate chale za witiri, pakatwe, afu ipigwe glasi ya hijama ivute uchafu wote, ibakie damu salama. Huyu hatosikia kiuno tena maisha. Sawa eh? Moto ukikosa hewa kwa kawaida unazimika. Tumesomeshwa hata tulivyokuwa shuleni. Mimi nilikuwa najua nitaongea kiufupi, nitaka niwaoneshe watu namna ya kufanya hijama, lakini wallahi tena siwezi, maanake nitaka nitoe kipindi chengine baada ya hichi, sawa eh? Ikiwa mmekaa hapo hapo, nitakuja kuonesha siku nyingine. Nitaonesha mahjama. Kuna hijama na mahjama. Na hijama ni ule utendaji, Lakini mahjama ni vile vifaa vya utendaji. Huduma hii turidhike hapa inapatikana. Lakini kuna mwingine ana maana hijama kawembe kapo kidogo au sindano, lakini vile inavyofanywa ukipeleka pressure kwanza, ile sehemu inakuwa na ganzi, hamna maumivu yoyote katika kufanya hijama. Na hijama ukiwa unaiweza kuifanya haiachi alama, kwa sababu hili ni tendo la kila saa. Kwa bahati mbaya sipendi kuonesha chest. Mimi zamani nilikuwa nasomea peke yangu in short, sawa eh? Nilikuwa nasomea peke yangu mpaka nikapata kifua cha mshipa kikadunda dawa zote, yani muda wote naona kama kuna kidonda mpaka mke wangu Mashiremu akasema kweli wewe jasiri. Nilijikata mwenyewe sehemu 12 nikajifanyia hijama, kikapona kabisa kile kifua. Angalia, sina hata alama ya chale hata kidogo, sina sina hata kidogo. Sitaki kuonesha maana watu watanitapa. Kwa hiyo kupitia kitendo hicho hivi hatutoonesha, isipokuwa kuna njia nimeifanya, kuna njia ya dharura nimeifanya. Biasina yahe, hebu msubirishe kidogo huyo ahli yangu dakika chache, mwambie nafunga kipindi kidogo, kaa pale umwambie tumeshafahamiana vizuri eh? Kuna njia ya mbadala, kuna matatizo yanaitwa arthritis. Umeona, ongea naye kwa pale, umeona, kuna matatizo haya ya arthritis, matatizo ya mifupa, magoti, sawa eh? Kiuno, sawa, mikono, shingo, matatizo ya mifupa, mifupa kuwa mikavu. Kwa yule ambaye hawezi kuja kufanya hijama, tumefanya tarkhis. Kuna dawa inaitwa Idhama, imechorwa pingiri. Watu kukaa ofisini muda mwingi inakuwa problem. Kwa hiyo hii dawa ya Idhama ni dawa mujarrab sana, itakusaidia wewe ambaye uko Marekani huwezi kuja kufanya hijama hapa, na hijama inahitaji utaalamu. Hii utakuwa sawa na mtu alofanya hijama, lakini dozi yake ikamilike na dawa inaitwa Atarakia, lakini pia iungane na dawa inaitwa Jawarihia. Hizi dawa nzuri sana. Haya matatizo ya viungo nimedili nayo muda mrefu sana. Haya mambo ya hijama niachie mwenyewe, nimefanya sana hijama. Kuna mzee alitoka Pemba, kichwa kinamuuma maisha, hakijawahi kupoa. Huyu nilimfanyia masaji ya kichwa, nikampiga glasi moja tu ya hijama, na sikwambii nimempiga wapi, mpaka leo kimeisha kile kichwa. Sawa eh? Kwa hiyo mimi mfanya hijama, hata hizi nilivyozitoa pia, hata ile ufanyaji wangu wa hijama kasi umepungua. Nashukuru shekhe. Mimi Kiwalani mnaijua eh? Kiwalani yote kizungu tunaita Kiwasaidi. How do you live? I will live at Kiwasaid area. Wanasema hivyo. Sawa eh? Lakini watu wengine bana mpaka atietie slang. How do you simplify your mabosities? I simplify them well. Kambwembwembwembwe kidogo. Tafikiri Kiingereza ni wahai bwana. Mtu akikukanyaga, I'm so so sorry sir. Kwani ukiniambia pole sijasikia? Acha mambo yako wewe. Umeelewa eh? You got a hairy furora. Yaani ndo kasha kutukana hivi, yaani wora ndo wota. Hatari. Tumeelewana eh? Sasa huko Kiwasaid, wakati nasoma kozi ya English ndo nikakuta kumbe wataalamu Kiwalani panaitwa Kiwaside, Kiwasaid. Umeona? Mimi nimesoma kule Temeke afu nikawa nasomesha Kiingereza Kiwalani. Kiwalani nimeingiza mambo mengi, miongoni mwayo first of all mimi ndo wa kwanza. Sawa eh? Mimi ndo wa kwanza kufanya hijama kwa mashehe na maamuma. Alafu kwa hapa Dar es Salaam ndo wa kwanza kupita msikiti mmoja baada ya mwingine kusomesha hijama. Hapo haka hapo wakati naishi markazi kule nilikuja kufanya hijama hapo mimi msikiti mzima ule mpaka mikoani. Kafika msikiti mmoja hivi watu wakasema inna lillah, watu wamepigwa chale mchikichini, dhambi, ushirikina, madarueshi hao. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa kama mtaalamu wa tiba za asili za viungo, hizi dawa zitakusaidia bila kufanyia hijama.
Sawa eh? Na hijama nimefanya hizi kupunguza kasi ya ufanyaji, maana kufanya hijama nako kunahitaji uweledi, kucheza na damu za watu. Kwa sababu hizi glasi zinatengeneza gas, ukikosea inafyatua damu ile, na damu nyingine si salama. Isn't it? Isn't it? Eh. Have you understood? Msema yes we are. Unaona vitu hivi, yes we are. Haya, tunakomea hapo eh. Nipe namba hizo tuwaoneshe waumini insha Allah. Siku nyingine watahitaji kuja kwenye senta hii Buguruni. Tupo kamili kamili. Shehe bado hajafa. Mwandameni, si nishasema wanaume wanakufa mapema. Njoeni, shehe bado hajafa. Mumwai. Yaani hapa kwetu mwiko kutoka na maradhi yako. Nimefanya tafiti muda mrefu kwamba mtu akija na maradhi ya kiroho na maradhi ya kibaiolojia na maradhi ya kinafsi anapona mwanzo mwisho. Kuna ugonjwa usiopona hapa bwana, usiotibika hapa, sisi wabishi mwanzo mwisho. Sawa eh? Yaani wewe ukija na mashaka yako uambiwe hebu nenda sehemu, tutamalizana nayo. Hiyo chuku peke yake tunatibia maradhi 38. Wewe hujui kuna baadhi ya sehemu masaidalia huko hawana tiba nyingine, chuku tu. Alafu fuatilieni basi mjiongeze. Watu wengi wanaopromo hijama, nasema kwa mdomo mpana, watu wengi wanaopromo hijama, angalieni video zao, wengi ni wanafunzi wa Sheikh Othman Michael, alhamdulillah, maimamu, mashekhe, hasa watu wa tarika hawana roho mbaya, wanaeleza Sheikh katufundisha. Mimi nimefundisha maimamu wengi, kwa sababu mimi hijama nilisoma kwa wanachuoni wa Masri. Mwanachuoni amesomesha Azhar Sharifu miaka 23 years ago hiyo. Unaona mchezo? Hakuna mchezo. Tumeelewana eh? Sasa hapa message iende kwa wale, lakini kwa nyinyi leo hii itakuwa ni somo lenu, kwa sababu waliopita nilikuwa nikiwasomesha tiba sana. Sina mtu alotangamana na mimi sijamsomesha tiba. Leo hapa anayefanya hijama ni huyo Shamiri tu na Abdul Latifu na huyu mtoto Muhammad. Sawa. Mliobakia wengine hamjui kwa sababu hamjataka kujua. Huku kwenyewe kuna Farida, kuna Mama Idi. Sawa eh? Khalas, hamna mwingine kwa sababu hamjataka. Tumefahamiana, kuna leo na kesho. Mi siku zote sipo, kichwa kina mambo mengi, kiandameni. Tumeelewana vizuri eh? Kwani mimi si mnaona na survive, si uganga ndo unaoniweka mjini? Hamuoni kwamba ni ajira hii? Sasa jifunze. Tumefahamiana vizuri eh? Jifunze. The end utakuja kufungua kilinge, alafu uje kufukua kaburi langu, uje kuniuliza mambo. Huna msaada, utapata ajanja ajanja tu. Lakini hivi vitu tumezama kwayo na tumefahamu. Ukija sekta ya madawa, kuna mzizi nisoujua mimi, na kuna dawa sijazitoa tu, nikizitoa tutakesha hapa. Lakini ile mimea wewe unajua tu, sijui batinia inachanganywa hivi, lakini hata ule mmea hujui side effect yake ni nini. Kwa mfano tu maziwa tu, hebu taja kitu, mfano maziwa ya ngamia, hata hujui yana madini mangapi na hayo madini yanaitwaje. Yani hivi lazima ujue chenye kasham ni kipi ujue, sawa. Madini ya zinki yanapatikana wapi ujue. Na fani ya tiba ndio ya sisi Waislamu. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo waliokuwepo katika online wachukue hayo, na huku kila mtu ajitahidi ajue mambo ya tiba kisawasawa. Usije ukaona unasomea tu ushamaliza, hujamaliza. Usije ukaona unaosha hasadi tu ndo a. Leo na kesho unaweza ukawa msaada kwa jamii. Yaani siku zote sitangamani na mtu mjinga, kila ninachokijua lazima nikiambukize. Vijana wengi nimewafundisha magari, wameishia udarueshi tu. Nawapa hela na gari haina mafuta, anakuja kuniambia shehe, tuwekee mafuta tukajifunze gari. Wewe umerogwa? Umeshafahamu vizuri eh? Kwanza hakuna mtu hata siku moja atakwambia njoo nikufundishe gari. Ushawahi kumuona mtu huyo? Mpaka wewe mwenyewe uapply.
Upeleke application. Lakini hapa mimi nimewaambia watu jifunzeni gari bwana, haya mambo ya kiume. Ameshavaa vizuri. Sasa maajabu mwingine hata oni inapokaa haijui. Ikilia sana mbie wewe unamaliza mafuta akakupiga oni wewe. Itakuwa hatari. Maneno mengi eh. Chukueni namba hizi inshallah, barakallahu fikum. Na watu wa nje nao wanafunzi wa online wengi sana. Na washakuja watu wengi hapa. Nimefungua kilinge changu Nairobi, alhamdulillah napata riziki. Juzi kuna video nimeiachia. Juzi kuna video na ninaijibu ile comment. Kuna video nimeiachia juzi. Hii video hii ilihusiana na mambo ya tiba, nafikiri ni pale kwenye ngazi. Kuna mtu mmoja akakomenti, nashukuru sana mwalimu wangu, nimepata mafanikio makubwa, mimi mwanafunzi wako nafanya ruqya huku Kongo. Mwingine akamvunja moyo, achana na kujitapa, utakuwa mwanafunzi wake anakujua. Basi kwa komenti ile bwana, mimi nakujua na ninakupenda na nipo tayari kukusapoti. Ukipata hii video nipigie nikusapoti, mdogo wangu, sijui ni mdogo wangu, sijui ni mkubwa wangu, sawa eh? Nikusapoti ufike mbali. Habari ndio hiyo. Tunatibu na mbona simalizi? Ah, basi wewe mfunga kidogo. Namba hizo, jazakumullah khair, eh? Barakallahu fikum. Na namba hizi. Unaona kumaliza mchezo, simalizi. Mmeziona hizi namba? Karibuni mfanye hijama, karibuni.